Simba mpaka sasa hivi wana weakness kwenye goalkeeping area.
Of course.
Lakini mpaka sasa husikii, huoni. Leo mwalimu, jana kikosi kimeanza mazoezi cha Simba kwa ajili ya mchezo wa kimataifa tarehe 23 na mchezo Simba.
Ndio.
Leo tena tarehe ngapi?
Tarehe 14.
14. Maana ukipiga hesabu hapo za kawaida ni kama siku 10 na ngapi tu, si ndio? Simba hawana golikipa mpaka sasa hivi ambaye anaweza kufika kwenye ile standard ya Simba ambayo wanaitaka ya kina Pinpin Camara na watu wengine. Unajiuliza kwa nini walimwacha Aishi Manula kama hawana golikipa mwenye daraja hilo? Kwa nini walimwacha Aishi Manula?
Aliwahujumu.
Wao hawahujumu.
Hawahujumu, aliwahujumu. Wakapigwa mitano. Ikarudi tena mitano.
Kwa hiyo ndio sababu.
Sasa sijajua walikuwepo nao.
Basi wangefukuza timu nzima kwa sababu hakufungwa Manula peke yake wala Manula adaki peke yake.
Sasa Kwa hiyo hapa Peter, sasa nadhani utakuwa unawaelewa mashabiki, timu ikiwa inapoteza mchezo, kwa nini huwa wanawalaumu viongozi? Kwa sababu kwa asilimia kubwa viongozi ndio wanaoperate kila kitu kwenye timu. Yaani huu usajili ambao wanaofanya wachezaji wa kawaida, sio wao ndio wanapaswa kuhukumiwa, kwa sababu walipaswa kushusha vyuma. Kwa sababu wana
Kwani huu usajili ambao sasa hivi unaendelea wa dirisha dogo, sio matakwa ya kocha mpya Steve Barker?
Mwalimu wa Simba alisuggest wachezaji watano. Sasa sijui kama wameshatimia au la. Lakini pia hiyo taarifa inasema ni deal done ya huyu Gueye. Lakini pia alisema kuna namba 10 atamleta, si namba middle 8 pia ilitaji ataletwa Na beki.
Yes, na beki.